Kuna hawa wapenzi wawili wapo wanafurahia ndoa yao sehemu hii ya kula bata. Hawa walikuwa ni wapenzi ambao waliishi kwenye uchumba kwa muda mrefu, na siku ya leo imekuwa ni siku ya kujipongeza baada ya kufanikisha ndoto yao kuingia kwenye ndoa. Ila jamaa anaitwa Devi na bibia anaitwa Tifa. Basi siku ya leo wameifanya ni siku special, wako wanaenjoy tu. Ila baada ya maisha ya outing ya hapa na pale, hawa wanandoa huku nyumbani huwa wanafurahia sana wakishinda pamoja. Jamaa huwa anacheza game na mke wake akiwa anamzuia zuia, yani ni furaha tu ndio imetawala kwa hawa wanandoa. Pia hata mwamba huwa anamfundisha mke wake jinsi ya kucheza magame, yani wanapendana vibaya sana. Basi majira na yenyewe ya kupika yakawa yamewadia. Mume na mke wote wapo jikoni, jamaa anasifia tu, ana mikataba mingi anataka kuifanya, mke wake anamsikiliza tu. Sasa muda kidogo jamaa kaonekana hayuko vizuri kiafya, ni kama anakohoa hivi. Mke akampa pole, lakini akamwambia hakikisha anafanya matibabu mapema, maana kimekuwa ni kikohozi cha muda mrefu. Jamaa akadai tu ni hali ya kawaida na yupo sawa, lakini alipokuwa anaendelea kupiga stori akawa anakohoa tena. Mke wake akageuka nyuma kumwangalia. Sasa mwamba alivyoona anazidi kukohoa, akamwambia mke wake kuwa anaenda washroom kwa ajili ya kujisafisha. Mke akamtaka tu awe makini, ila huku mwamba anaonekana anatoka jikoni haraka haraka anakimbilia bafuni. Basi akafika hapa na kufungua mlango wa bafuni na kukimbilia kwenda kunawa. Sasa wakati ananawa akashangaa anatokwa na damu mdomoni. Alivyokunywa hivi maji kutema yakawa na damu. Basi jamaa akaanza kujishangaa, amepatwa na jambo gani? Yaani hata yeye mwenyewe akawa hajielewi. Basi akawa anazidi tu kutoka bafuni, lakini akawa hajielewi. Ila akazidi tu kuchukulia jambo la kawaida, hakutaka kumwambia hata mke wake. Ila majira ya usiku alipofika, jamaa akawa anamkanda miguu mke wake, maana mke wake ni mjamzito. Mke wangu, unajua mtoto wetu wa kwanza atakuwa wa kike? Ah, hapana. Kwa nini? Mimi nataka awe wa kiume. Mwamba ana furaha ya mshangao. Si unafahamu mimi sina kaka na ndo mtoto wa kipekee kwenye familia yetu. Haya sawa, mimi sikupingi, lakini najua mwishoni tutagundua tu ukweli. Basi stories zikawa nyingi tu za kufarijiana juu ya ujio wa mtoto wao, huku mwanamke anadai kama akiwa mtoto wa kiume aitwe Jaiden. Sawa mke wangu, ila kama ni wa kike tutamuita Jaida. Sio mbaya, ila najua atakuwa wa kiume. Sawa, basi tutaona. Sasa mwamba kuongea hivi akaanza tena kukohoa. Mke akawa anamwambia labda ampatie maji, lakini jamaa akadai tu yuko sawa. Sasa mwamba akazidi kukohoa, kucheki hivi mkononi anaona damu. Ikambidi anyanyuke haraka haraka na kwenda washroom. Sasa wakati ananyanyuka, kwa bahati mbaya akawa amedondoka. Mke wake akatoka haraka haraka kuja kumwangalia. Basi wakati anamtikisa akashangaa mume wake anatokwa na damu. Mke akaanza hadi kuchanganyikiwa. Mimi unanisikia hapa ni GEOBOY na hii ni channel ya REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili uweze kupata movie zetu kwa haraka zaidi. Sasa hapa ni hospitali. Baada ya lile tukio jamaa kudondoka, alifikishwa kwa ajili ya kupatiwa huduma ya kwanza na daktari akawa ameshapata baadhi ya vipimo. Sasa mke wake na Devi akawa anamuuliza dokta aweke wazi shida ni nini, na jamaa hapa anamsikiliza dokta kwa umakini sana, lakini dokta anadai kuwa jamaa amepata kansa ya mapafu na yupo stage namba 3. Mwamba akashangazwa na hii taarifa. Dokta, unamaanisha kansa? Daktari anatikisa tu kichwa. Dokta, samani, hivi ni kweli ulifanya vipimo vizuri? Yaani nataka kumaanisha kwamba haujakosea chochote? Devi na yeye hapa hata haelewi maskini, yupo tu amepoa. Lakini mke anazidi tu kuchanganywa na haya majibu. Akawa anamwambia daktari, mbona mume wake hanywi pombe na isitoshe avute hata sigara wala kutumia vinywaji vikali? Lakini daktari akawa anamwambia Tifa kuwa kansa ya mapafu inaweza kumpata mtu yoyote yule, haijalishi anakunywa pombe au anavuta hata sigara. Kwa hiyo daktari, unamaanisha niko stage ya 3? Daktari anakubali tu. Kwa hiyo vipi sasa kuhusu maisha yangu, ndo nitakufa au? Dai, kauli ilimuumiza Tifa. Daktari akawa hana hata majibu ya kujibu hapa. Lakini baadaye Tifa alikutana na rafiki yake. Huyu rafiki yake ana jina gumu, sisi tutamuita Tasha. Sasa Tifa akawa anamuelezea rafiki yake situation nzima iliyotokea. Sasa rafiki yake Tasha naye akabaki mwenye maswali. Akamwambia rafiki yake, mbona wamefunga ndoa hivi karibuni na hali kama hizi ndo zinatokea? Tifa analia tu maskini, hajui hata afanye nini. Basi rafiki yake Tasha akawa anazidi tu kumbembeleza. Baada ya Tifa kuwa amepoa, Tasha akanyanyuka na kwenda kuongea na Devi, maana aliona hii hali inaweza ikawa nzito aisee. Anafika huko sebuleni anamkuta jamaa naye yuko busy tu kuyakamua machozi. Tasha akaamua aende tu kukaa na kuanza kumfariji Devi, maana ilikuwa hamna njia nyingine ya kurudisha amani humu ndani. Sasa Tasha ni mtu wa Mungu, akawa anamwambia Devi amtegemee sana Mungu na watamshirikisha Mungu kwenye maombi, ila hichi kitu asikiogope.
Basi akawa anazidi tu kumfariji Devi na kumkumbatia, lakini mwamba analia tu. Majira usiku na yenyewe alipofika, vitanda havilaliwi, kila mtu anawaza, mke anawaza huku, mume naye anawaza huku, yani hakuna tena furaha kama ile ya mwanzo. Basi kesho na penyewe palipojaliwa, Devi alitembelewa na rafiki yake huyu wa katikati ambaye anaitwa Steve, ila hapa kulia yupo Tasha, wanapiga tu maombi. Sasa Devi akanyosha mkono kumwamsha mke wake ili waendelee na maombi. Mke anaonekana akakata tamaa juu ya hili jambo, ila huku Tasha na Steve pamoja na Devi wenyewe wapo busy tu wanapiga maombi. Basi nyakati za usiku zilipofika, jamaa hiki kitu bado huwa kinamtesa, yani kikohozi hakikati kabisa. Basi akananyanyuka hapa anakunywa maji, lakini alivyorudi kulala bado hali inakuwa ni ngumu. Akanyanyuka haraka haraka hapa na kukimbia kwenda washroom, ila mke wake akabaki anamtazama, anazidi kuumia tu. Kesho napo palipokucha, mke naye kama kawaida, yani hili jambo linamkosesha amani. Mume wake anafika, anamkuta mke wake yuko mbali sana kimawazo. Basi akawa anajaribu hata kumsalimia, lakini Tifa yupo kimya tu. Jamaa akawa anashuka mpaka chini, anajaribu kuongea na mke wake, lakini bado tu mawazo hayajaisha kwa Tifa. Mke wangu, naomba unisikilize. Unafahamu kabisa hili jambo hatukupanga litokee, kwa sababu tumeishi kwenye uchumba kwa muda mrefu na sikuwa na hii hali. Naomba univumilie. Devi, hiki kitu mimi kinaniuma sana, kinanitesa kiakili kwa sababu sikujiandaa juu ya hili jambo. Hapana mke wangu, najua kwa upande wangu. Sasa jamaa akaanza kumbembeleza mke wake huku akimwambia kuwa anahitaji faraja kutoka kwake, maana yeye ndo mke wake. Faraja? Nahitaji faraja pia Devi. Hivi faraja gani ambayo unaizungumzia? Sawa mke wangu, lakini naomba ukumbuke tulipotoka. Kumbuka upendo wetu jinsi ulivyokuwa. Tifa analia tu maskini. Lakini hivi unajua ina maana gani? Unampenda mtu ukiamini mtaishi naye wote, alafu kuna siku unaamka humuoni. Tifa anazidi tu kumwaga machozi. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani bora ungekufa kwa ajali ya gari, nitajua tu ilitokea ghafla. Lakini unakufa mimi nakuona. Ah, siwezi kukubali. Basi Devi akaanza kumbembeleza mke wake, lakini mke wake Tifa anaonekana kama kaisha kata tamaa, yani yuko kwenye maumivu makubwa sana. Anachodai kwamba anaogopa kumuona mume wake anakufa taratibu. Bora ingekuwa tu ni kifo cha ghafla, lakini ni kifo ambacho anakifahamu kabisa kitatokea. Hii hali inamuumiza sana, na isitoshe ni watu ambao wanapendana, yani hata kuachana wanaona ni ngumu. Sasa leo majira ya asubuhi palipokucha, Tifa aliamka lakini tumbo linamuuma. Basi akawa anazidi tu kulalamika, akawa anatoka topa kitandani na kujikongoja kwenda kuona hata anaweza akapata msaada. Mume wake naye akatokea haraka haraka, ikabidi aende kumsaidia ili ajue tatizo ni nini. Basi akawa anamsaidia kumpeleka uani kuona kama kuna kitu kitakaa sawa, lakini wakati anampeleka akashangaa nyuma yake kuna damu. Jamaa akabaki anashangaa baada ya kuona zile damu. Sasa majira baadaye walikuja marafiki zake na Devi. Kinachoendelea hapa ni kwamba mimba ya Tifa imetoka. Yaani Tifa alipata tatizo tu kwenye tumbo lake na mimba yake ikawa imeharibika. Na wala sio kwamba ameitoa kimakusudi, hapana. Basi hiki kitu kikawa kinamliza sana Tifa, huku Steve na Tasha ndo kwanza waelewi. Mume wake na Tifa anamtazama tu mke wake. Nadhani kwa haya yaliyotokea inatosha sasa, inatosha. Jamaa anambembeleza tu mke wake. Kwa haya yanayoendelea mi nadhani amenichosha. Mwamba naye huku bado ana maumivu. Mi nadhani Devi ni bora tu niondoke. Jamaa akashangaa, akawa elewi haya anayoyasikia. Kwa nini unataka kuondoka Tifa? Hebu kaa chini na utafakari. Imetosha sasa, siwezi kuendelea kuumia kila siku. Ninakuwa kama ni mtu ambaye sina akili. Lakini kumbuka unaongea mbele ya mume wako na ni mtu ambaye anakupenda na anakuhitaji. Emfikiria tena. Lakini Tifa akawa ni mtu tu wenye maumivu maskini. Anadai haya maumivu hata yajue ya bebeje. Jamaa akawa anazidi tu kumbembeleza mke wake. Mimi siwezi kukuona unakufa na nakupenda eti. Na kwa haya yanaendelea kutokea, mimi naona bora tu niondoke. Jamaa anazidi basi kumbembeleza mke wake, lakini mke wake ndo hivyo. Alikuwa ameshafika sehemu ya kukata tamaa. Maana akikumbuka mume wake ni mgonjwa, isitoshe naye mimba yake imetoka. Akanyanyuka na kwenda tu kuchukua nguo zake. Tasha akawa anajaribu kumfuata huku akijaribu kumbembeleza, lakini Tifa akawa haelewi. Devi akabaki kaganda, yani ni maumivu makali yapo kwenye moyo wake. Rafiki yake Steve ikambidi anyanyuke na kwenda kumfariji, lakini jamaa alikuwa ana maumivu moyoni makubwa vibaya. Ila huku chumbani Tasha anajaribu kumbembeleza Tifa, lakini Tifa naye hasikii. Basi bwana, upweke na wenyewe ukaanza kumshika jamaa, akawa ni mtu wa kumkumbuka tu mke wake maskini, haelewi hata afanye nini. Basi zile kumbukumbu zikawa zinamwijia akilini alivyokuwa anaishi na mke wake. Anakumbuka jinsi walivyokuwa wanakaa pamoja jikoni, wanapika wote, wanacheza. Siku nyingine wanakaa sebleni wote, wanakunywa juisi, wanafurahi, wanapiga stori.
Yani alikuwa ni maisha fulani vitu ya furaha. Basi baada ya hizo kumbukumbu jamaa anajikuta analia tu. Basi akachukua simu yake na kumpigia mke wake. Huku mke wake anashangaa simu ya mume wake inampigia, lakini hakupokea, akaiacha ikaita tu. Basi baada ya hilo tukio mwamba anajikuta hana nguvu aisee. Ila muda kidogo simu yake naye ikaita, akaipokea kwa pupa baada ya kuona namba ya mke wake. Ila anajikuta hana hata cha kuongea cha maana, ni zaidi tu kwamba nipo sawa na kukumbuka, ila navumilia. Ile tukio linamuumiza mwamba. Ila baadaye rafiki yake Steve alikuwa anampigia simu Devi, lakini jamaa akawa hapokei. Mwamba akaanza kupata wasiwasi, anampigia simu nyingi sana lakini jamaa hapokei. Huku nyumbani tena Tasha naye alikuja kumtembelea Devi, lakini kila akimuita Devi haitiki, kila akimtafuta na kumuita Devi haitiki. Tasha akaona isiwe kesi, ikambidi apande ngazi na kwenda kumwangalia Devi chumbani mwake. Ila huku chumbani mwamba alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana, na kuna chupa akawa anaanza kuifungua, inaonekana ni chupa ya sumu. Alivyosikia Tasha anakuja akaanza kuifungua haraka haraka na kutaka kunywa, lakini bahati nzuri Tasha alifika akaiwahi. Da, akawa amemnyang'anya chupa ise. Inaonekana mwamba alitaka kujitoa uhai. Basi Tasha akaanza kumwambia asifanye hivyo, kila kitu kinapangwa na Mungu, na mshukuru tu Mungu kwa hichi alichokipata. Tasha amekuwa ni mtu wa kumbembeleza sana jamaa, na isitoshe anamwambia hata asijali kwa sababu yeye na Steve wako upande wake, kwa hiyo ni mtu wa furaha tu. Muda huo huo Steve naye akawa ameingia humo ndani, anashangaa kumwona Tasha analia, Devi naye analia. Ikabidi aende kuuliza shida ni nini. Tasha akamwambia Devi alitaka kunywa sumu. Jamaa akawa anambembeleza tu hapa jamaa yake, anamtaka asiwe na stress zozote, maana ilimpa hofu kwa sababu alimpigia simu, ndo chanzo cha yeye kutaka kuja kumjulia hali. Sasa baada ya Steve na Tasha kumfariji Devi, wakawa wanaondoka zao. Lakini Steve akamwambia Tasha kama ingependeza mtu mmoja angebaki hapa kwa ajili ya kumwangalia Devi, maana hali ya Devi sasa hivi sio nzuri na isitoshe yupo kwenye msongo wa mawazo. Sasa Tasha akamwambia nani atakayebaki hapa kwa sababu hata yeye yupo busy. Steve akamwambia kama inapendeza yeye Tasha ndo angebaki kwa sababu yeye Steve anasimamia pia biashara za Devi kwa sababu Devi yuko kwenye kipindi kizito. Mimi sasa unafikiri mimi nawezaje? Lakini Steve akazidi tu kumbembeleza Tasha na akamwambia akae kwa sababu Devi ni rafiki yao. Basi Tasha hayo maneno alijikuta yamemuumiza kidogo kwa sababu Devi kamsaidia mambo mengi sana Tasha. Isitoshe kwenye maisha yake kampa support kubwa sana kwenye maisha. Basi akawa amekubali tu. Basi uangalizi wa Tasha kwa Devi ukawa umeanza kukua humo ndani, na muda mwingine Devi akawa anacheza sana game na Tasha, yani akawa anajikuta ni mtu mwenye furaha tu. Si hivyo tu, hata siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, Steve naye akawa anakuja kuwapa company, wakawa wanazidi tu kucheza karata. Yani wanafanya haya yote ili tu Devi ajihisi mwenye furaha. Na haya yote ni matokeo ya mapenzi ya urafiki. Hakufai kwa dhiki ndio rafiki. Sasa leo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Devi, na jamaa akawa amekaa humu jikoni anamshukuru sana Tasha kwa wema aliyomuonesha. Tasha amekuwa ni msichana ambaye anamjenga kiroho, kimwili, kiakili. Hasa kwenye mambo mazito kama haya, huwa Tasha anamwambia jamaa mtegemee sana Mungu. Lakini siku ya leo pia ikawa ni kumbukumbu kwa Tifa. Tifa anajua kabisa siku ya leo ni siku ya kuzaliwa ya mpenzi wake. Basi akawa anajaribu kumpigia simu mume wake, lakini mume wake akawa hapokei. Sasa baadaye jamaa akawa amekaa na mwadisia rafiki yake kuwa Tifa kaanza kumsumbua na hataki kumrudia. Jamaa akawa anamwambia tu yeye amrudie au ampe nafasi nyingine, huenda Tifa kuna jambo anataka kuliongea. Ila jamaa aligoma. Sasa Steve akamwambia Devi kuwa wajaribu kufanya mpango ili wampime Tifa waone kama Tifa anampenda. Sasa hii movie inakuwa imeishia hapa. Hii ni part 1 na part 2 inatoka sio muda mrefu. Sasa nilikuwa nimeiandaa muda mrefu sana, ila nikaona ninavyokaa kusubiria part 2 ni heri na nyinyi muifahamu tuisubirie kwa pamoja. Si mnajua nawapenda. Kwa hiyo tuvumilieni wote, maana wenye movie wamesema itatoka tu ila hawajataja siku. Lakini hakikisha unatufollow kwenye channel yetu ya WhatsApp na link iko hapo chini kwenye comment section. Hii movie inafahamika kama For Better and Always. Na mimi unayenisikia hapa ni GeoBoy kutoka hapa REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye movie nyingine pia.